Kamishna wa operesheni na mafunzo ya jeshi la polisi nchini Paul Chagonja amewataka wakazi wa mkoa wa Tanga kushirikiana na jeshi la polisi kwa kutoa taarifa kwa mtu yoyote ambaye wanamtilia shaka mkoani humo. Chagonja ameyasema hayo mbele ya waandishi wa habari jijini Tanga kufuatia askari 6 waliojeruhiwa katika mapambano na majambazi waliokuwepo katika mapango ya Amboni jijini Tanga. Tumezungumza na mwandishi wetu kwa njia ya simu Betha Mwambela na alikuwa na haya.
Baada ya lile tukio, kama unakumbuka, tarehe 26 mwezi wa kwanza majira ya saa 5 za usiku, barabara nne jijini Tanga, askari wakiwa kwenye doria ghafla walijiwa na kunyang'anywa silaha mbili aina ya SMG. Askari hao ni maarufu kwa jina la Tigo. Walinyang'anywa silaha hizo, lakini katika jeshi la polisi kuhakikisha kwamba silaha hizo zinarudi, siku za hivi karibuni walipata taarifa kwamba zimehifadhiwa katika yale mapango ya Amboni, na ndipo sasa jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama waliamua kwenda mpaka eneo la tukio ili kuweza kuchukua silaha hizo. Lakini walipofika eneo hilo, ghafla majambazi hayo yalianza kuwashambulia askari polisi kwa risasi kwa majibizano, na jumla ya askari 6 wamejeruhiwa na risasi, na msako mkali mpaka hivi sasa ninazungumza na wewe bado unaendelea. Huyu kamanda kamishna wa polisi wa operesheni na mafunzo Afande Paul Chagonja kuweza kuambia wakazi wa jiji la Tanga kwamba wawe tayari kwa lolote, au ikitokea wanamuona mtu yeyote ambaye ana majeraha maeneo yoyote, na mtu huyo ikitokea kwamba hawakuona kama amepata ajali au amekumbwa na lolote, basi waweze kutoa taarifa katika vyombo husika, pengine ni miongoni mwa watu ambao wamekimbia katika tukio hilo. Na askari hao watatu waliojeruhiwa, askari hao 6 waliojeruhiwa, watatu ni askari wa JWTZ na watatu ni askari wa jeshi la polisi.